Bwana mjuzi, ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu sana kwenye ulimwengu wa teknolojia kutoka Ujuzikazi. Mimi naitwa Laurent Fanuel. Karibu sana, karibu sana. Leo nataka nikwambie kuhusiana na Neuralink. Tuliwahi kuzungumza kuhusiana na Starlink, kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya mtandao ambayo inamilikiwa na bilionea Elon Musk. Lakini leo nataka nikwambie kuhusiana na kampuni yake nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Neuralink Corporation. Bwana, Neuralink Corporation ni kampuni ambayo ilianzishwa na malengo makubwa ya kampuni hii ni kupandikiza ubongo wa bandia kwa binadamu. Bwana, Neuralink Corporation ni kampuni ya Kimarekani ya teknolojia ya neva iliyopo Fremont, California, ambayo inatengeneza brain computer interface inayoweza kupandikizwa kwa binadamu. Kampuni hii ilianzishwa na Elon Musk na timu ya wanasayansi na wahandisi 7. Neuralink ilizinduliwa mwaka 2016 na iliripotiwa kwa mara ya kwanza hadharani kwa umma mnamo Machi 2017. Tangu kuanzishwa kwake, kampuni imeajiri wanasayansi kadhaa wa hali ya juu kutoka vyuo vikuu mbalimbali. Kufikia Julai 2019 ilikuwa imepokea ufadhili wa dola za Kimarekani milioni 158, zaidi ya bilioni 360 za Kitanzania. Na kati ya hizo dola milioni 158, dola milioni 100 zilitolewa na Elon Musk, ni zaidi ya bilioni 200 alizitoa Elon Musk peke yake kuinvest kwenye kampuni hii, na hii ilikuwa imeweza kuajiri wafanyakazi 90. Na bwana, wakati huo Neuralink ilitangaza kwamba ilikuwa inafanya kazi kwenye kifaa kinachofanana na mashine ya cherehani chenye uwezo wa kupandikiza nyuzi nyembamba sana 4 mpaka 6 kwa upana kwenye ubongo, na ikaonyesha mfumo unaosoma taarifa kutoka kwenye maabara ya panya kupitia electrocode 1500. Walitarajia kuanza majaribio na wanadamu tangu mwaka 2020, lakini wakaamua kuhamisha makadirio hayo hadi mwaka 2023, ambapo hadi kufikia Mei 23 majaribio hayo yameidhinishwa rasmi yafanyike kwa binadamu katika nchi ya Marekani. Neuralink imekuwa ikijaribu kutengeneza chip ya ubongo ambayo ingewawezesha waliopooza kutembea na vipofu kuweza kuona. Neuralink iliunda brain chip interface inayoweza kupandikizwa ndani ya fuvu ambayo hatimaye inaweza kusaidia wagonjwa wenye ulemavu kutembea na kuwasiliana tena na pia kurejesha maono. Kifaa cha Neuralink kina chipu ambayo huchakata na kusambaza signal za neva ambazo zinaweza kutumwa kwenye vifaa kama vile kompyuta au kutumia simu. Kampuni inatumaini kuwa mtu ataweza kucontrol mouse ama keyboard au kazi zingine za kompyuta kama vile kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa kutumia mawazo yake. Mnamo Aprili 2021, Elon Musk alisema kwamba bidhaa ya kwanza ya Neuralink itamwezesha mtu aliyepooza kutumia simu janja kupitia mawazo yake kwa haraka zaidi kuliko mtu anayetumia vidole ama kidole gumba katika kufanya matumizi ya simu yake. Kwa hiyo anayetumia chip hiyo ambayo iko kwenye ubongo ataweza kufanya kwa haraka zaidi kuliko wewe ambaye unatumia vidole vyako, hasa kidole gumba, katika kutype na kufanya mambo yako kwenye simu janja yako. Bwana, mimi ni hayo tu kuhusiana na Neuralink, nimekujuza kwa ufupi. Tutakutana wakati mwingine hapa kwa ajili ya kuendelea kupeana elimu. Makala hii imeandaliwa na Taji Nzogela. Mimi naitwa Laurent Fanuel, wote kutoka Ujuzikazi. Asante na tukutane wakati mwingine kwenye makala nyingine.
Even if someone has never had vision ever, like they were born blind, we believe we can still restore vision.
Asante na kwaheri.
Because the visual part of the cortex is still there. Yeah, even if they've never seen before, we're confident that they could see.